Kila anayefuata injili yake atakuwa amejisalimisha katika nafsi yake, na ambaye hatafuata injili yake atakuwa ameangamiza nafsi yake. Ndiyo alichotumalizia nacho Kristo, tukitaka kuiponya nafsi yetu lazima tuungane naye katika kubeba msalaba pamoja naye, na hilo ndilo agizo la Injili kwa mfuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mimi na wewe leo. Na siku hizi nasikia kuna lugha za vijembe mbalimbali, nakwambia anaweza akatumia lugha mbalimbali za amesema, ulisema nitakuja, sasa sitaweza kuja tena. Kumbe wanakuongea uliyeko hapo. Wanajifanya wameadvance kwenye sayansi na teknolojia ya mambo yasiyo na msingi katika maisha na utume. Wana namna zao na namna zetu. Basi yote katika yote, watumishi wako wanaweza wakawa ndio msalaba kwako. Na mkikaa watu watatu kwenye kazi mnayofanya inayofanana, lazima atoke hapo mmoja kihongo. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ndio unakuwa msalaba wenu. Mungu hataki mfanane wote. Toka hapo si mko hapo, mmoja sio anaitwa nani, mmoja anaitwa nani, mmoja anaitwa nani, lazima litokee hapo ligugumaji, na wala halifukuzwi kazini. Linakaa hapo tu. Kazi yake ni kuwatesa tu, kuwatesa tu, kuwatesa tu. Sasa wale wako ukaache kazi, useme tena naacha kazi kwa sababu mimi siwezi kuishi mazingira haya. Utaomba kazi kila kukicha. Unatoka ofisi hii unaenda nyingine, wale wale wapo huko huko, hii kwenda wale wale. Beba msalaba wako, ufanyaje? Mfuate Yesu. Inawezekana ikawa tu msalaba wako ni baraka ulizokirimiwa kwenye familia yako, ikawa ndio msalaba. Wewe fikiri umezaa mtoto sasa, wale ambao ni tepetepe, yani ukimnyanyua hivi hanyanyuki, yani mifupa sio, wanasemaje wataalamu, yani anakaa hapo chini tu, anakuangalia tu kwa upendo wote na huruma wote, hawezi chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Hawezi chochote. Ndio zawadi yako uliopewa kamsalaba kako. Mwingine alikuwa na akili timamu vizuri tu, vizuri tu, ndugu yako kabisa, baba yako, mama yako, akili timamu tu. Baada ya muda huko kichwani CD zikasaga huko, moja baada ya nyingine, zikalipuka pang. Kwa hivyo huko nyumbani amekuwa kichaa. Ni ndugu yako, ni ndugu yako, ndiyo yuko hapo nyumbani sasa. Huo ndio msalaba wako. Mungu amependa uwepo. Anajipaka hata vile zile samli ambazo hatutaki kuziona baada ya kutoka huko mwilini mwetu. Ndio samli yake anajipaka, anamaliza, yani anamaliza kabisa, anasema nimeshapendeza vya kutosha. Huyo ndio ndugu yako sasa. Utafanya naye nini? Huo ndio msalaba wako. Ukimfungia ndani hiyo fujo anayoleta utaijua. Kwa hivyo afadhali ukae naye kwa upendo. Huyo ndio ndugu yako huyo sasa. Ameamua kichaa fuli kabisa, kichaa ng'aa kabisa. Ndio hivyo sasa imetokea. Utafanya naye nini? Utafanya naye ndio msalaba wako uliopewa. Tueleze msalaba mwingine tena imeisha. Umeshapata hapo kwako bado? Sasa basi tutafute msalaba pamoja. Msalaba wako anaweza kuwa ni paroko wako, alafu hahamishwi. Yesu Kristo. Yaani akija hapo kanisani nagombana, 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 utaacha kuja kanisani? Juvenali ameamua kurapu sasa. Yaani akija sasa, yaani mimi nimeshawaambia ninyi, kwanza ninyi hapa familia takatifu ya mjini, hamumsikii Mungu wala hamnisikii mimi. Sasa nawaambia sasa, ne maneno kibao. Utaacha kuja kanisani Jumapili ijayo? Utaacha kuja? Ndio msalaba wako sasa. Ndio msalaba wako. Ndio msalaba wako. Na hii msalaba haijaanza leo. Kuna Zaburi moja inasema wana masikio lakini hawasikii, wana nini lakini hawaoni, wana nini lakini hawaoni. Ndio msalaba sasa alikuwa tangu zamani hizo. Msalaba alikuwa tangu zama. Mlisikia Jumapili iliyopita mpaka mmoja akatupwa Isaya Kama utapelekwa nchi uhamishoni kama anatuletea shida hapa. Msalaba alikuwa watu wake wenyewe. Watu wake wenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa kifupi ni kwamba tunamwomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie katika maisha yetu. Ukiona katika familia yako huna msalaba, sio kwamba haupo, utakuja kwa wakati Mungu anaotaka akubebeshe. Ilipofika wakati mtimilifu wa Galatia 4:4, Kristo alizaliwa ili ayatukomboe sisi wanadamu. Lakini ametukomboaje? Kwa njia ya mateso, kifo na ushindi wa nini? Wa ufufuko wake. Ufufuko wake. Tunamwomba sana Mwenyezi Mungu sasa. Injili imetuambia ni kwamba kila atakaye beba msalaba huo na kusikia Injili ya Kristo ndiye atakayesalimisha nafsi yake. Maana yake kamsalaba kako ukabebe na ukafikishe kule Kalvari. Usije ukakaa mbele hadithi ya zamani ya kawaida ulizoea ukasema kwamba mtu mmoja alikuwa amechukua msalaba. Katika kuchukua ule msalaba wake akawa anatembea nao, anatembea nao, akawa amefika mahali akasema, ngoja ni ukate, ngoja ni ukate ili uwe mwepesi. Na msifu sana Simoni wa Kirene kwa kituo cha 5 hakumshauri Yesu kuvunja ule msalaba upunguze, alimsaidia saidia hapo akabeba pamoja naye.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Juliana Busungu, naimba sauti ya pili. Niko kwenye kamati ya muziki kwaya Mtakatifu Clara, parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi Kwangulelo, Arusha. Leo tumekuwa na safari ya kuja parokia ya Familia Takatifu Hai Boma kwa ajili ya uinjilishaji. Tunamshukuru Mungu, tulianza safari yetu salama. Tulianza safari saa 9 usiku na tumefika hapa saa 11 asubuhi. Tumehudhuria ibada takatifu ya misa. Tunamshukuru Mungu, tumepata mapokezi mazuri na wenyeji wetu, na tunamshukuru Mungu ibada imeisha salama. Na sasa tunajiandaa nafikiri kurudi nyumbani kwa ajili ya mambo mengine.
Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu watazamaji, niliyoko mbele yenu naitwa Anastasia Stanislaus Sabida, ni mwanakwaya wa Familia Takatifu kutoka parokia Familia Takatifu ya Mjini. Leo tunayo furaha kubwa kwa kutembelea na wanakwaya wenzetu kutoka parokia ya Ngulelo, kwaya Mtakatifu Clara. Tunawashukuru sana kwa uinjilishaji, tunawashukuru sana kwa ushirikiano. Tumejifunza mengi kupitia uinjilishaji wao. Tunawashukuru pia wanakwaya wenzetu wa parokia ya Familia Takatifu ya Mjini kwa upendo na ukarimu walioonyesha kwa kupokea wageni wetu hawa. Tunaendelea kuwatakia matashi mema katika uinjilishaji kwa njia ya kuimba. Kama Mtakatifu Agustino anavyosema, kuimba ni kusali mara mbili. Kwa namna ya pekee pia tunawashukuru waumini, Baba Paroko wa Parokia Familia Takatifu ya Mjini, Padri Juvenali Kimario, kwa homilia nzuri aliyotuinjilisha kwa siku hii ya leo, hasa kwa kututakia tuwe na moyo wa upendo, ushirikiano na umoja katika changamoto tunazozipitia, tukiubeba msalaba wetu kwa namna mbalimbali, hasa katika changamoto za kifamilia, misalaba ya ndoa, misalaba ya namna mbalimbali. Akitutakia uvumilivu na upendo ili mwisho wa siku uinjilishaji wetu katika uimbaji upate kibali machoni pa Bwana.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Wapendwa katika Kristu, niliyesimama mbele yenu naitwa Pius Vincent Mgamba wa kwaya ya Mtakatifu Clara Kwangulelo, parokia Mtakatifu Francisco. Tuko hapa, tumekuja kwa nia ya kuinjilisha katika parokia ya Hai ambayo inajulikana kama Familia Takatifu. Kazi yetu kubwa ni kuinjilisha. Kuinjilisha kunakutana na changamoto nyingi, lakini kuinjilisha ni kutamu sana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Lakini kupitia kuinjilisha sisi tunakupenda sana, kwa sababu kwanza kunainua wengi, kunaponya wengi, lakini pia kunasaidia wengi. Hivyo basi, kulingana na changamoto za kimaisha, watu wengi wanakosa nafasi ya kumtumikia Mungu, hasa kwa njia ya uimbaji. Lakini nawasihi wote waipende njia ya uimbaji, kwani njia ya uimbaji ukiimba unasali mara mbili. Uimbaji utakatifuza watu wengi. Ukijitolea kumwimbia Mungu, hakika utazeeka na wala utapungukiwa na chochote. Nawasihi wenzangu, Wakristo wenzangu, pende sana kumtumikia Mungu hasa kwa njia ya uimbaji. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Wow.
Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu waumini wenzangu, kwa majina naitwa Kiserian Molel, ni mwalimu wa kwaya ya Mtakatifu Clara wa Asizi, parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Kwangulelo, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Ninawakaribisha ndugu zangu waumini wenzangu tuweze kujiunga na utume wa kwaya, kwa kuwa kusali, tunaambiwa kuimba ni kusali mara mbili, na tunawasihi wale ambao Mungu amewajalia nafasi mbalimbali, vipawa mbalimbali, karama mbalimbali, tuweze kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya kazi hii nzuri kabisa ya Mwenyezi Mungu ambayo ndilo lengo kuu la kuwepo hapa duniani. Lakini pia kwa walimu wenzangu, tunajua kwamba kufundisha na kufanya kwaya kuwa imara ni kazi ngumu. Wakati mwingine tupata vikwazo mbalimbali, mahudhurio ambayo hayaridhishi, wakati mwingine tunakumbana na matatizo mengine ambayo yako nje ya uwezo wetu, lakini tumsihi Mungu na tumuombe Mungu atufanikishe katika yote, tukiamini kwamba yote ni Mungu. Pasipo Mungu hatuwezi kufanikisha lolote katika utume wetu wa ualimu wa kwaya Katoliki. Lakini pia ndugu zangu, niweze kuwaalika na kwaya yetu ya Mtakatifu Clara wa Asizi Kwangulelo, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Tunapokea pia mialiko mbalimbali mnapokuwa na shughuli zenu mbalimbali, kama ndoa, tamasha mbalimbali, tupo tayari kushiriki nanyi na tutawapa ushirikiano ambao ni mzuri. Lakini kingine ambacho ni cha msingi zaidi, tunawaalika kutazama kazi zetu ambazo ziko mbioni kuweza kukamilika hivi punde, na albamu yetu hiyo itawafikia kupitia TV hii, online TV hii, tuta share nanyi. Tunaomba mnavyoona nyimbo zetu basi muweze subscribe channel yetu hiyo au nyimbo yetu hiyo, tuweze kuwa na viewers wa kutosha ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbali zaidi.
Naitwa Doris Justine Njohole, makamu katibu wa kwaya Familia Takatifu, parokia ya Familia Takatifu Hai Mjini. Kwa niaba ya uongozi wote wa kwaya Familia Takatifu, tunao furaha kuwapokea wanakwaya wenzetu wa Mtakatifu Clara kutoka Kwangulelo Arusha. Tunamshukuru Mungu wameweza kufika salama, tumesali pamoja, Kwa kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, tumefurahi sana kwa wao kufika salama. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa urafiki huu ambao ulianza kwa muda mrefu kupitia kijana wangu Moleli. Huyu ni kijana wangu, tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe hapa Parokia ya Familia Takatifu miaka 10 iliyopita. Leo tunafurahia matunda ya kumlea huyu kijana. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, tunasema asante sana.
Amina.
Hivyo basi, kupitia kipindi hiki cha uinjilishaji na kwaya ambacho sisi leo Parokia ya Familia Takatifu tumepata bahati ya kutembelewa na kipindi hicho, tunaamini kitaendelea kufika kila parokia, kila kigango. Basi wanakwaya wote tuwe tayari kupokea kipindi hichi, maana kitatuunganisha ulimwengu mzima.